Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mdau wa Al Ihsan Foundation. Ni miongoni mwa misafara katika misafara mikubwa iliyowahi kufanyika na Al Taasisi ya Al Ihsan Foundation katika kwenda kuwafariji watoto wenye uhitaji ama watu wenye uhitaji maalum. Shughuli hiyo iliyofanyika katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Lengo la msafara huo ya kuweza kusaidia vifaa kazi kwa ajili ya kusomeshea katika madarasa mbalimbali, na miongoni mwa madarasa zilizotembelewa na taasisi ya Al Ihsani Foundation ilikuwa ni Madrasatul Kubra. Ni miongoni mwa madarasa iliyopata nafasi ya kutembelewa na Al Ihsani Foundation katika msafara wake huo mkubwa wa kuweza kuwasaidia vifaa kazi. Vifaa hivyo vilikuwa ni kama mashafu, majuzu, kalamu, madaftari, nguo, viatu, mabegi na kadhalika. Yote hayo si kwa uwezo wa mtu yote isipokuwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na kushirikiana na ninyi wadau mliotuwezesha na kutuchangia mpaka kufika katika safari yetu na kuweza kuwasaidia kwa pamoja watoto. Moja kwa moja tukimsikiliza mwenyeji wetu ambaye ni shekhe wa wilaya hiyo, wilaya ya Kisarawe, katika kata ya Kibuta, kijiji cha Kauzeni, Shekhe Ramadhan Kumbanguru akielezea ujio huo wa Al Ihsani Foundation katika wilaya yake.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Awali ya yote, kwanza nitoe neno la shukurani kwa dhati ya dhati kama Sheikh wa wilaya ya Kisarawe Sheikh Ramadhani Saidi Kumbangulu. Nimshukuru mkurugenzi wa taasisi ya Al-Ihsan Foundation ama Jureej kwa kuja kututembelea leo katika kata ya Kibuta Kauzeni. Hii madrasa inaitwa madrasa gani? Al-Kubra, Madrasatul Kubra. Tumekuja hapa na mkurugenzi alhamdulillah wa Ihsani, na amefanya mambo makubwa. Amegawa misahafu, amegawa majuzu, amegawa nguo. Zipo nguo hapo. Nimshukuru kwa hili jambo ambalo alifanya ni kubwa. Na pia niwashukuru pia hata wa Ihsani kama watakuwa naona katika media waige mfano wa taasisi ya Al-Ihsan Foundation kwa jambo kubwa ambao wanalifanya katika kuhudumia Uislamu. Kutoa ni moyo, si utajiri. Sheikh wangu mkurugenzi wa taasisi ya Al-Ihsan si tajiri kama wanavyodhani watu. Lakini anajitahidi kutoa, amejua wajibu wake kama ni Muislamu, akamwona naye atoe kwa sababu atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa na wale ambao matajiri wenye uwezo na wale ambao wasiokuwa na uwezo, kusaidia katika jambo la dini lazima, sio hiari. Saidi tutoke vijijini kama huku tuweze kuwasaidia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitampa mwanafunzi wa madrasa atoe ushuhuda. Atoe ushuhuda katika kazi ya leo ama issue ya leo, heli ya leo. Atajitambulisha yeye jina lake ni nani, umeona, anatoka sehemu gani, mwalimu wake ni nani, na je hii zawadi ameipokeaje. Kwa hiyo nitampa sasa hivi azungumze na media. Inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wad-dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Mwajabu binti Uwesu. Siku ya leo tumepokea wageni ambao wametuletea majuzuu, mashafu, nguo, viatu, madaftari, kalamu. Kwa upande wetu tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa na mahitaji haya kama chuo, madrasa yetu kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasoma, ni muda sasa. Walikuja wenzetu na wakapita. Tunashukuru sana kwa Al Ihsan Foundation kutupatia vifaa hivi. Na si tunapenda kusema Kwa uwezo wa Allah, insha Allah tutasoma kwa juhudi zetu ili na wao walipwe kwa Allah kwa kutoa ujira wao huu.
Amina.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hii nafasi yako.
Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tena. Kwanza kabisa tunashukuru sana Shekhe Uwesu, mashallah. Wallahi tunashukuru sana kwa ukaribisho huu. Tumefurahi sana, ametupokea vizuri katika kituo hiki na kuweza kufanya kile ambacho tumekifanya. Wallahi Shekhe, niseme kwamba Mwenyezi Mungu kwanza akupeni mioyo ya subira, kwa sababu zipo changamoto nyingi katika madarisi hizi, katika namna ya kusomesha, kukabiliana na wanafunzi na wazazi pia pengine, unaona, na mambo mbalimbali. Kwa hivyo inshallah niseme kwamba kikubwa tuweze tu kuwa na subira katika haya, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa juhudi hizi. Lakini na sisi pia tuombeeni kheri inshallah, kama nilivyoahidi mwanzo kwamba tutakuja tena shehe, kwa mazingira ambayo yaliyokuwepo katika masala ya madarasa hizi na nini. Wallahi shekhe wa wilaya ndio katuleta huku. Kama shekhe wa wilaya ndio katuleta huku, kwa mazingira tuliyoyaona tutarudi tena. Na hili tunaondoka nalo, na changamoto za hapa inshallah tu kwamba tunaweza kuzipeleka kama vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hivyo inshallah nisizungumze sana. Sheikh wa wilaya nakushukuru sana kuweza kutuleta huku kukutana na ndugu zetu Waislamu na vijana hawa. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri inshallah. Allah, basi inshallah.
Sawa basi.
Kwa pamoja tunasema Al Ihsani Foundation, Hope, Empowerment, Transformation, yenye maana ya matumaini, uwezeshaji na mabadiliko. Sote kwa pamoja tunaweza kubadilishana. Asante.